Huku suala la elimu likiendelea kupigiwa debe katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa eneo bunge la Changamwe na washikadau mbalimbali wa elimu wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo la Changamwe Omar Mwinyi wameandaa baraza ili kujadili masuala yanayoikumba sekta hiyo ya elimu katika eneo bunge hilo. Akizungumza na wanahabari wakati wa hafla hiyo, mbunge wa eneo bunge la Changamwe ameomba ushirikiano baina ya wazazi, walimu na wajumbe wa bodi za shule ili kuona kuwa wanafunzi wanabaki shuleni licha ya changamoto za hapa na pale kama ukosefu wa karo na mengineyo. Aidha, amesema kuwa licha ya kutupiliwa mbali kwa mfuko wa basari ambao umekuwa ukisaidia sana sekta ya elimu, wabunge wamejadili na kuja na njia mbadala ili kuona kuwa mfuko huo bado unaendelea kunufaisha wananchi.
Na madhumuni ya mkutano huno ni kujaribu kuangazia masala ya juhudi za serikali na malengo ya serikali na taswira ya serikali ya kutaka watoto wabaki shuleni na waweze kumaliza masomo yao ili kila mtoto awe amepata nafasi kamili ya kutumia elimu kama namna ya kuweza kuboresha maisha yake na kujitengezea maisha yake ya baadaye. Kama tulivyojadiliana katika bunge, tunaangazia ni vipi tunaweza kuweka huno mfuko wa basari ama msaada wa karo kwa mfuko mmoja. Na mimi naona kwa ukweli kabisa wale ambao wana uwezo wa kuweza kulitekeleza jambo jukumu hili ni wabunge.
Kwa upande wake, Nancy Njoroge, naibu wa kamishna eneo la Port Reitz, amewarai wazazi na walimu kutilia mkazo swala la nidhamu kwa watoto dhidi ya madai ya wanaojihusisha katika magenge mitaani.
Hii mambo ya usalama, pengine leo kwa leo ambapo tunaongelea mambo ya elimu, ningependa ku urge wazazi na walimu watie maanani vijana wetu vile wanavyojihusisha sometimes na mambo ya crime, na tuweze kuelekeza watoto wetu vizuri ili tuweze kuinua jamii kwa ujumla, kujua vile tutakavyoeneza education in Changamwe sub-county mbele ili tuweze kureduce mambo ya insecurity especially among the youth.
Hata hivyo, Mwakale Mumbo ni afisa wa watoto eneo bunge la Changamwe amesema kuwa ni wajibu wa wazazi, polisi na washikadau mbalimbali kushirikiana kuhakikisha haki za watoto zinalindwa.
Naitwa Mwakale Mumbo, afisa wa watoto eneo hili la Changamwe sub county. Kwa hivyo kwetu huwa ni kesi zinaripotiwa, tunashirikiana na polisi, hospitali na pia koti ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata haki zao baada ya kudhulumiwa.
Aidha, Mbadi, mkazi wa Changamwe, amekashifu vikali kuwepo kwa mchezo wa pool table mtaani, akisema kuwa umepoteza wanafunzi kwa kuchukua muda mwingi katika mchezo huo.
Tumeona ya kwamba kuna pool tables kwa residential areas ambao watoto wetu pia unakuta watoto vijana wetu wengi kuanzia asubuhi amesubaa pale kwa pool table. Takana to control pool tables, tuweke kwa night club, na hizi pool tables ambazo ziko kwa mazingira ya watu wameishi siondolewe, na kama kuna mtu anapeana license, hizo license siwe revoked. Hiyo biashara ikome, kwa sababu inachangia matokeo duni kwa watoto wetu.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka ni bunge la Changamwe, jina langu ni Raymond Muru.
What happens before we open the school?
FIX TV, we can fix it.